Embe ni tunda tamu na lenye vitamini nyingi zinazopatikana kwenye tunda hilo. Tunda hilo pamoja na kuliwa bichi hutumika pia katika mapishi mbalimbali na hata kutengenezea juisi. Tunda hilo licha ya ladha nzuri ni miongoni mwa matunda yenye virutubisho muhimu kwa binadamu kutokana na viinilishe vingi ambavyo husaidia mwili kuwa na afya bora. Ulaji wa mara kwa mara wa embe husaidia kupunguza kiwango cha asidi mwilini, kuboresha mmeng'enyo wa chakula na kusafisha damu na hata kuimarisha kinga. Leo hii tunaangalia kiwanda cha kuchakata matunda cha makampuni ya Bakhresa kilichopo Mwandege nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Mbali na kuchakata tunda la embe, kiwanda hiki pia kinachakata matunda mengine yakiwemo ukwaju, machungwa, passion na mengineyo mengi, lengo likiwa ni kupata bidhaa halisi ya juisi yenye ubora unaotakiwa.
Tunasaga matunda ya Tanzania kama vile maembe, nanasi. Kwa hiyo bidhaa zote, juisi zote ambazo zinahitaji matunda ya Tanzania tunazalisha hapa pamoja na ice cream na juisi.
Mainly ni soft drinks manufacturing, lakini pia tuna fruit processing plant ambayo ni kiwanda cha utakashaji ya matunda kama embe, machungwa na ukwaju. Pia tunazalisha wenyewe preform za kutengenezea chupa hizi.
Here the purchasing from the fruits from the farmers as well also agents.
Ununuzi kutoka kwa wakulima na mawakala wa usambazaji kwenye maeneo tofauti tofauti. Tunaelekeza vizuri wakulima na wasambazaji kuangalia ubora wa matunda na kumea kwake. Tunachunguza usafiri. Tunamwelekeza kila mtu kuhusu kila kitu kabla msimu wa mavuno hujaanza.
That we just guidance to the farmers as well as suppliers also.
Sultani Nasor, meneja uendeshaji wa kiwanda cha kuchakata matunda cha Bakhresa, anasema ili matunda yaweze kutengenezwa juisi, zipo hatua mbalimbali za kupita.
Prosesi ya kwanza tunapokea kutoka kwa wakulima wetu. Baada ya hapo tunaingiza mizigo ndani ya kampuni. Baada ya hapo tuna process ya kuchambua na kusort, kutoa zile ambazo ni chafu au ambazo ni mbaya na kuchukua ambazo zenye ubora wa hali ya juu. Na baada ya hapo tunaziingiza katika vyumba maalum ambavyo ni vyumba vya kuivishia kama hizi embe. Baada ya hapo zikishaiva tunazipeleka katika upande wa production kwenye mashine, tunazisafisha katika usafi wa hali ya juu. Baada ya hapo tunazisort tena kama ikitokea kuna hitilafu yoyote, then tunazisaga kwa kutumia ubora wa hali ya juu. Then baada ya hapo tunazihifadhi katika mifuko maalumu ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuhifadhi hizo embe.
So after that we making the pulps. So I is a good quality. After the good quality, we have the labs with microbial testing all the pulps. After that we send to the
Ya juisi ikiwa tayari, tunaangalia ubora wake. Tunaangalia maabara na vipimo vyake. Baada ya hapo tunatuma kwa wateja wetu wa usambazaji kama vinywaji laini. Hivyo hapa tunatengeneza juisi mbalimbali kama juisi ya embe, nanasi, chungwa na juisi nyinginezo. Tunasafirisha juisi hizi kwenda Kenya na nchi nyingi ikiwemo Dubai.
Dubai. So many countries to produce this juice.
Matunda haya hupokelewa kutoka katika maeneo mbalimbali ya Tanzania.
Hizi embe kama unavyoziona tunazipokea kutoka katika mikoa mbalimbali, mikoa kutoka kanda ya Ziwa na mikoa mingine kutoka kusini. Tunapokea embe kwa sasa hivi aina tatu. Tunapokea embe aina ya Boribo, tunapokea embe aina ya Dodo pamoja na embe aina ya Viringe. Embe aina ya Dodo asilimia 90 huwa tunazipokea kutoka kwa wakulima na wafanya biashara kutoka katika mikoa kusini kama Masasi, Lindi, Mtwara, Newala, Tandahimba na kadhalika. Na embe kama hii aina ya Boribo tunaipokea asilimia 95 kutoka katika mikoa ya kanda ya Ziwa, kuanzia maeneo ya Sengerema, wapi Tabora au Mwanza, Geita na maeneo kama Shinyanga na sehemu kama hizo. Na embe kama Viringe mara nyingi huwa tunazipokea kutoka kwa wakulima wetu kutoka maeneo kama ya Tanga pamoja na Moshi.
Bidhaa ya embe imekuwa bidhaa pendwa kutokana na aina yenyewe ya tunda na hata ubora na umakini katika maandalizi ya tunda hilo.
Tunanunua zaidi ya tani 50,000 kwa mwaka za embe na tani 10,000 za chungwa. Tuna kinywaji hichi hapa kama chungwa embe ambacho kinatengenezwa na more than 50% ya chungwa na embe combined.
Unajua embe ni tunda la msimu, so unapokuja msimu wake inabidi tununue kwa wingi, tuweze process, tuweze kuwa na lile rojo lake. Msimu ukikata tuendelee kuzalisha ile. Ndio maana unaona product ya embe haipotei sokoni hata kama embe hazipo katika uzalishaji, ni kwa tayari tumeshazinunua na kuprocess, na wakulima wanafaidika kutoka sehemu zote za nchi yetu ambazo zinazalisha embe kwa wingi. Wanafaidika sana na soko letu ambalo tunanunua embe kutoka kwao na kufanya kilimo cha embe sasa kimekuwa kilimo cha biashara kupitia hii product ya juice ya embe.
Suala la ubora nalo ni muhimu sana katika uzalishaji wa juisi hii ya embe, huku usalama na usafi ukizingatiwa.
Usafi kwa wafanyakazi, usafi kwa eneo husika, pamoja na usafi na vile vyombo vinavyotumika kuzalisha, zikiwepo mashine na vifungashio vyake. Na huo wakati huo inazalishwa, lazima mtu wa maabara ahakikishe kwenye hatua moja baada ya nyingine malighafi zake ziko sawa kabla zitumike. Zinavyoingia kwenye mitambo, ile mitambo inafanya kazi inavyotakiwa kufanya. Na bidhaa ya mwisho ambayo ndio embe juice yenyewe inakidhi vile viwango ambavyo vimewekwa na kampuni pamoja na mamlaka ya chakula TBS, ambayo inahakiki ubora wa bidhaa za chakula.
When it comes to experiments, our experiments is according to what we are going to test.
Linapokuja suala la vigezo vya ubora, inategemea na kitu tunachotaka kukihakiki. Mfano masuala ya CO2.
30 minutes monitoring of these parameters. And for the
Siku hadi siku tunakuwa na dakika 30 za kuhakiki vigezo hivi, na pia tunahakiki vigezo vingine vya ubora.
it comes with the day-to-day basis also.
Usafi wa apartments zote za kiwanda pamoja na ofisi zote za kiwanda. Hakuna sehemu tusiyogusa wala tusiyoipita, kila siku, masaa yote.
Ikumbukwe tu, ili bidhaa hiyo iweze kuhifadhiwa, lazima taratibu zote za vifungashio zikamilike, na hapa wasimamizi wanatueleza kuhusu bidhaa hii hatua kwa hatua.
Ikitoka kwenye kusindika itakuja syrup makers watafanya kazi yao, itakuja technical operator atakuja atafanya kazi yake. Ikishanifikia mimi kama technical operator, nachotakiwa kufanya mimi napewa syrup. Hii syrup tunao wenyewe wataalamu wetu wanatuchanganyia hii syrup ambao ni syrup maker. Akimaliza kuchanganya hii syrup ananipa mimi kama technical operator niweze kuitengeneza, kuifunga na kwenda tayari iende iweze kwenda sokoni kwa mlaji ikiwa iko salama.
Process ya kutengeneza vifuniko, kwanza tunaanza HDPE material zinavutwa na material kwa ajili ya kuwa kwenye hopper ambazo material yatakuwa yanashuka kuelekea kwenye extruder. Hii extruder ime contain heaters ambazo zipo katika temperature tofauti tofauti ili kuhakikisha material yetu yanakuwa katika molten state. Katika hii extruder haya material yanakuwa pressed katika steady pressure, yani ni pressure ambayo ipo steady, ipo imara, haiyumbi. Kutokana na hii steady pressure ndipo tunapata flow, constant flow ya material ili kuweza kupata caps zenye uzito unaofanana. Kutoka katika extruder inapokelewa na insertion turret. Hii insertion turret ni part ya mashine ambayo inakuwa inakata plastic material, molten plastic material kuwa pellet. Pellet ni vitonge vidogo vidogo vya plastiki ambao vinakuwa mfano wa bigijii. Kila pellet moja inakuwa na uzito wa gramu 4.5, ambapo ikiwa pressed na mold inatengeneza caps yenye 45 2.45 gram.
Juisi hii pendwa inapokamilika hupelekwa katika ghala la kuhifadhia tayari kwa kuingizwa sokoni.
Katika kila siku ya Mungu, yani Jumatatu mpaka Jumamosi, ninapofika asubuhi, cha kwanza ni kuhakikisha kwamba makarani wote wanapitia hesabu kwa kufanya stock taking, kuhesabu mizigo ambayo tuko nayo ndani physically, alafu zile hesabu wanatuletea sisi, tunafanya majumuisho kwa kutoa ripoti. Ripoti yetu iko vipi? Ripoti yetu inaangalia idadi ya mzigo uliozalishwa, tunajumlisha na idadi ya mzigo ambao uko warehouse ambao ndo makarani wanahesabu, tunatoa na idadi ya mauzo tuliyofanya jana yake, Alafu kama kuna mizigo yote tumehamisha kutoka point A kwenda point B, pia tunatoa katika ile hesabu. Kama kunakuwa kuna damages, yani zile katoni ambazo zinakuwa zimeharibika hatujazifanyia rework, nazo tunazitoa katika hesabu hiyo. Mwisho wa siku tunatoa pia na zile complementary ambazo huwa tunaziandika kama gate pass, sasa kwa wateja wetu wa nje ya nchi ambazo huwa zinatumika boda, na at the end tunapata hesabu kamili ambayo tuko nayo warehouse. Pale ndipo tunaruhusiwa au tunaruhusu makarani kuanza kuuza mzigo ama kuanza kupakia magari ambayo jana yake yanakuwa yamelala hayajamaliza kupakia. Na ripoti hii ndio huwa tunaituma kwa mtu wetu wa mauzo ambaye anapatikana center office. Wao ndio sasa wanaanza kutoa oda kwa wateja wao kulingana na hesabu ambazo tunakuwa tumewapa siku hiyo asubuhi.
Napozungumzia dispatch ni upande wa mauzo, na vile vile shughuli yangu kubwa ni kutoa mzigo kutoka production kupeleka nje na kuhusiana na masuala ya upakiaji kwenye magari. Kwa siku inaangalika na mauzo jinsi gani alivyotembea, lakini kwa kawaida kwa siku huwa tunapanda kuanzia gari 4, 5 na 6 mpaka 7 kuendelea. Imetokea changamoto ya kuzidi, na maana kwa siku unaweza tukapanda gari 8 hivyo.
Soko kubwa la bidhaa hii ya juisi ya embe na juisi nyinginezo ni ndani na nje ya Tanzania.
Juisi yetu ya embe imetengenezwa haswa na tunda la embe ambalo ni halisi. Kwa hiyo inakubalika pia katika soko na watumiaji wanaikubali vizuri kabisa. Soko letu kubwa ni hapa Tanzania, katika maeneo ya mikoa yetu yote, pia na Tanzania Zanzibar pia tunapatikana kule, na pia soko letu lingine kubwa zaidi liko nje ya nchi, katika nchi kama Rwanda, Zambia, Kongo, Kenya, bidhaa zetu zinapatikana kote huko.
Kila siku hapa kuna magari ambayo yanakwenda Kongo, yapo ambayo yanakwenda Rwanda, yapo yanakwenda Kenya, yapo yanakwenda Zambia, yapo yanakwenda Mozambiki, kila siku ya Mungu. Kwa hiyo nchi zote hizi ambazo zimetuzunguka zote ni wateja wetu.
Wakulima wengi wamenufaika na biashara hii ya maembe, huku meneja huyo akataja fursa zilizopo kiwandani hapo.
Baada ya kumaliza hiyo process yote ya kutengeneza pulp pamoja na kuhifadhi katika ubora wa hali ya juu, tunawapa wenzetu kwa ajili ya kutengeneza juisi tofauti tofauti, aina tofauti. Kwa mfano kama juisi ya embe, ambayo embe hiyo juisi yake ambayo Watanzania wanakunywa inatokana na maembe haya ambayo tunayapokea kutoka kwa wakulima wetu na wafanyabiashara wetu, ambapo kama mnavyoona hapo watu wanafanya hizo shughuli za kupokea maembe kila siku katika msimu mzima wa maembe. Kwa hiyo juisi hii ni juisi halisi na inatokana na maembe aina hizo nilizokutajia mwanzo na maembe kama haya mnayoyaona kwa ajili ya afya ya Watanzania kwa ujumla.
Kiwanda hicho kimenufaisha wengi hata pia katika huduma za usafiri pamoja nao wamenufaika.
Uwepo wa hichi kiwanda katika kata yangu ya Mwandege kina kwangu mimi kimenipa fursa mbalimbali kutokana na kazi yangu nayoifanya. Napata abiria, kuna baadhi ya familia yangu wamepata ajira kwenye hiki kiwanda. Yaani ni vitu vingi ambavyo nanufaika na hiki kiwanda. Nikipata nafasi ya kukutana na mzee, nitakachomwomba atuletee viwanda vingine ili tuzidi kunufaika. Hiki tunaona bado hakitoshi, japo kipato tunakipata na ni kingi, lakini nataka watu wazidi kuongezeka. Wanapokuwa wengi na sisi kipato chetu kinazidi kutanuka. Ujumbe wangu kwa vijana wenzangu, naomba tujiajiri, kwa sababu kiwanda tunacho, fursa zipo. Tuache kuzurura mitaani, tuache kufanya mambo yasiyofaa katika jamii, tujiajiri kwa bodaboda au hata hapa hapa kwenye kiwanda, kwa sababu fursa zipo. Tuje tuombe kazi, maisha yaendelee. Acha kuongezea, nilikuwa naomba mzee wetu Bakhresa si azidi tu kutuletea viwanda katika eneo letu.
Watumiaji wa bidhaa hii wakatolewa wasiwasi juu ya juisi hii ya embe ambayo ni pendwa sana ndani na nje ya Tanzania.
Kuondoa wasiwasi na hofu kwa Tanzania, wahakikishie tu kwamba bidhaa yetu ya juisi ya embe ni bidhaa ambayo ni bora na iko salama kabisa. Na unajua siku hizi utandawazi na mambo yamekuwa mengi, huyu atasema hili, huyu atasema hili, lakini ukifika kiwandani kwetu ukijionea, na wengi hapa wakifika na kupitia kwenu nafikiri vile vile napata watu wengi wataelimika Wataona tangu hatua ya kwanza ile ya embe inavunuliwa mpaka hatua ya mwisho ambayo inatoka juisi ya embe. Lakini hakikisha Tanzania tu juisi yetu ya embe ni tunajivunia, ni bidhaa yao, ni product yao ambayo tunafaidika wote. Tunafaidika sisi kupata bidhaa bora, wanafaidika wakulima vile vile kupata soko bora kwa ajili ya kuuza embe yao. Kwa hiyo Watanzania wasiwe na wasiwasi, embe yetu ni bidhaa bora kabisa ambayo inatengenezwa kupitia viwanda vyetu.
Yeah, so that's why it's a very good opportunity to do other, because currently the fruits is raw fruits, there is shelf life too less. The 4 to 5 days we are
Ya ni nafasi nzuri kufanya mambo tofauti, kwa sababu kwa sasa ni matunda ghafi tu. Kuna hifadhi ya chini ya siku 4 hadi 5 kuangalia kama matunda yameharibika au yameoza. Hivyo kwenye huu mchakato wa kuweka matunda safi kuna mambo mengi, kuanzia kwa wakulima hadi wasambazaji. Nadhani ukiachana na hayo, matui ya bidhaa zetu zote yako na ubora mzuri.
2 years from produce making fruit, from fruit to pulp. Our all products pulp is very good quality,
Ndio maana tunatengeneza juisi nzuri sana na zenye afya kwa watu wetu.
healthy to our peoples.
Preform lengo ni kutengeneza chupa. Tunaposema preform ni umbile kabla ya kuwa chupa. Mzigo huo unapokuja, kabla ya kufanyia uzalishaji, huwa tunafanya kuna process ya ukaushaji, huwa tunaukausha huo mzigo. Sababu gani? Sababu ni kwamba material yanayokuja yanaitwa resin pellet. Sifa yake, material haya huwa na unyevunyevu ndani ya material, ndio huwa tunaita hygroscopic material. Kabla ya kufanya process ya utengenezaji wa preform, huwa tunayakausha ya material. Kuna kifaa chetu hapa kinaitwa resin dryer. Baada ya ukaushaji, material haya tunayapeleka moja kwa moja kwenda katika sehemu inayoitwa extruder. Hii extruder ni sehemu ya part ya injection molding machine. Lengo lake kubwa ni uyeyushaji wa hii resin pellet baada ya kukaushwa. Baada ya hapo, baada ya ukaushaji, tushaingiza sasa kwenye hii extruder, maanake tumeshayeyusha hii resin pellet, imebadilika kwenda kwenye molten state, yani hali ya ujiuji wa plastiki. Ndio tunakuja sasa kuya inject kwenda kwenye mold yetu. Lengo ni kutengeneza preform. Kwenye mold kuna part mbili. Kuna sehemu inaitwa mold core na kuna sehemu inaitwa cavity plate. Hizi sehemu mbili kazi yake, sehemu ya kwanza ya mold core kutengeneza umbile la ndani la preform. Sehemu ya pili ambayo mold cavity ni kutengeneza umbile la nje la preform. Baada ya hapo sasa tushatengeneza umbile la ndani na umbile la nje, preform hizi huwa tunazisafirisha au tunazifanya transferred kwenda kwenye sehemu au kifaa kinachoitwa tooling plate. Tooling plate pia ni part ya injection molding machine ambayo lengo lake kubwa ni kufanya upozaji wa hizi preform badala ya kutengeneza.
Elmes Wenceslaus Baraba, kijana alianzia mbali katika safari yake ya maisha na sasa ni msimamizi wa masuala ya ufundi katika kiwanda cha kuchakata matunda cha Bakhresa. Anasema yeye hakukata tamaa na ndio mfano wa kuigwa leo.
Nilikuja kama natafuta kibarua. Bahati nzuri nilifika na nilipokelewa kibarua cha aina yoyote kutokana na nilikotokea, kwa sababu nilishapita kwenye makampuni, sema makampuni mawili. Nilipofika nilipokelewa 2011 mwezi wa 9. Nafika hapa nikaomba kibarua. Kibarua nilichokipata ilikuwa palletizing. Kwa kuwa nilikuwa na shida, sikuwa na haja yoyote ya kuchagua kibarua, lakini nilikuwa mimi niko na focus zangu. Baada ya kufika hapa, nilijaribu kuangalia mazingira kwanza. Baada ya kuyaona mazingira, nikaiangalia fursa ambayo iliyoko, nikaishika hiyo, nikaanza kuwazoea wale watu niliowakuta. Wengi wao walikuwa ni expert, watu kutoka Kenya, jamii ya Kenya.
Ilikuwa tuko na Wajerumani, wa Mjerumani alikuwa ni mmoja ambaye alikuwa ni technical supervisors walikuwa ni Watanzania. Unajua kwenye utafutaji kila mtu anakuwa ana kiu yake, ni wapi anataka afike. Baada ya kufika nikaiangalia ile fursa, nikasema hii ndo start point yangu. Jaribu kwanza kuwazoea, nilivyowazoea kazi yao wanafanyaje. Ikiwa nikimaliza kazi yangu kule, nikiwa na break kwenye kazi yangu ya palletizing, mi rafiki zangu walikuwa ni wale, muda mwingi nikuja ukaa nao. Wakati nakaa nao nawauliza maswali, wananiambia hivi, wananielekeza hivi, na uongozi ilikuwa supervisors wakawa wanaiona ile jitihada yangu. Katika kipindi wao wenyewe wakawa wanashangaa yale maendeleo yangu, huyu mtu amewezaje kufanya hii kazi rahisi? Wakaniuliza. Nakumbuka kuna mzee mmoja mpaka leo tuko naye, aliniuliza swali, wewe kutokea kuja hapo umetokea wapi? Nikamsimulia, akaniambia endelea hivyo hivyo. 2012 nakumbuka kama mwezi wa pili nilitolewa palletizing. Sasa hapo kuna scenario moja, wakati imefika ulikuwa mwezi wa kwanza, nakaribia mwezi wa kwanza, mimi sijui mabosi wangu waishaniona na kuna watu niliwa impress nao wakaanza kuja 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 kukaa kwenye line, lakini wao wengi wao wakawa naenda kukaa zile line ambazo mashine ni Vario Pack na Lebla ambazo sio ngumu sana, wao wakawa wanakimbilia kule. Lakini mimi huwezi kuamini, nilichagua filler pamoja na blow molder, mashine ambayo inasemekana ni ngumu, na mixer blender, nikawa najifunza zote kwa wakati mmoja. Katokea mzee mmoja ambaye alinipokea kwenye filler na blow molder, nikiwa namuuliza uliza maswali, nilimkera najua, yaani kuna vitu vingine kama nilikuwa naona kama namdisturb, lakini katokea akawa anaenda likizo. Sikuamini macho yangu. Mimi alinifuata supervisor, yupo mpaka leo, akaniambia Hermes, kuna kazi nataka nikupe, naamini unaweza, naamini unaiweza. Nikamwambia sawa, hamna shida. Akaniambia utakaa na mtu fulani, na yule mtu ni expert, utakaa naye na mtafanya majukumu yale. Majukumu unavyoenda kuyafanya sio kwamba kumsaidia, yavae ni majukumu yako. Sasa nakumbuka siku ile ilikuwa ni jioni, kwamba kesho natakiwa niingie usiku. Hivi unajua kuna kitu moyo unahisi kama ulikuwa umebeba mzigo, sasa umeutua siku hiyo. Kaika jitihada ya sehemu ndo nimekabidhiwa line moja, tumeenda kiwanda, tumeenda sasa. Mimi mwezi wa 2012, mwezi wa 12 zikatoka ajira, kaitwa kwenye ajira, nikaajiriwa.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, na hadi kufikia hapo ndio tumekamilisha kipindi hiki cha Fahari Yetu. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Rehema Salim.